Bwana, mjadala mzito kwa sasa unaoendelea ni kuhusiana na kusema ligi yetu ya Tanzania bara kwamba NBC Premier League kwamba ni ligi dhaifu sana. Sasa mimi hapa nipo kwa ajili ya pia kukupa fakti kadhaa kupitia channel yako pendwa kabisa Simamia TV. Na kwanza tutadadavua vizuri kauli hii ambayo ameizungumza afisa msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali, ambapo siku mbili tatu, yani siku mbili zilizopita naweza kusema kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini baadhi ya interview ambazo amezifanya amezungumzia kwamba ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu sana, akimaanisha kwamba ndio maana mpaka muda huu takriban timu 14 zinaweza zikashuka daraja kutokana na alama walizonazo. Na tukiangalia msimamo wa ligi, Yanga anaongoza akiwa na points 56 huku Simba akiwa na point 43. Ni amezidiwa alama zisizopungua 10, yani alama 13 amezidiwa klabu ya Simba na Yanga, huku anayemfuata ni Namungo FC akiwa na alama 30, lakini Azam akiwa nafasi ya 4 na alama 29 akifungamana na Kagera Sugar mwenye 29. Vile vile Mbeya City na wengine, yani ukiangalia mtu wa mwisho kabisa na alama Mbeya kwanza na 18. Hebu angalia jinsi ambavyo gap lilivyo, ni alama chache sana ambazo wamepitana. Sasa imezua gumzo baada ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali kuzungumza kwamba ligi yetu ni ya kawaida sana, na ndio maana hata ukiangalia klabu ya Yanga inaongoza ligi, lakini timu takriban 14 zina uwezo zikashuka daraja. Yani hapo ukimuondoa Simba na Yanga, waliobakia basi wanaweza wakawa msimu unaokuja yoyote yule akaaga mashindano haya na kushuka huko kwenye championship. Tunaizungumziaje hii kauli? Kabla ya kwenda kuzungumzia na kuangalia kwa fact zaidi, ni kuombe uweke maoni yako hapo chini, ni muhimu sana kwa hiki ambacho. Je, unazungumziaje ukiwa wewe ni shabiki wa mpira, lakini utatuambia kama ni shabiki wa Simba ama wa Yanga unazungumziaje? Lakini hata ukiwa wa Mbeya City, Mbeya Kwanza, Kagera Sugar, hata Azam FC vile vile sio mbaya. Hata kule kwa Waruguru ukiwa na timu ya Mtibwa Sugar sio mbaya. Ukiweka maoni yako hapo, unazungumziaje ligi yetu ni dhaifu ama ni ligi ngangari kutokana na jinsi ambavyo wamepishana? Weka maoni yako hapo, usiangalie bila kuweka maoni yako, utakuwa kama umefanya kitu fulani hivi ambacho sio cha uungwana, kwa sababu wana michezo mnasema ni fair play, mchezo wa uungwana. Kwa hiyo weka maoni yako hapa, tutaenda nayo sawa kabisa ndani ya channel yako pendwa. Tuangalie msimamo. Ligi yetu ya NBC na timu takribani 16, na kwenye timu 16 tunaangalia wanne wa juu. Wanne wa juu ukiangalia kuna Young Africans ambao wana points 56 wakiwa wamecheza michezo 22 kati ya michezo 30, ikiwa wamebakisha michezo 8. Magoli wamefunga mengi, Yanga ndo wanaongoza, lakini Simba akiwa na michezo 21 na points 43 akiwa ana michezo 9 mkononi. Tukija tukiangalia Namungo wana michezo 22 points 30 nafasi ya tatu, huku Azam FC point 29 michezo 21 nafasi ya 4 akiwa na mchezo mmoja mkononi, na maanisha kiujumla ana takriban michezo 9 mkononi kumaliza ligi. Kagera Sugar pointi 29 akifungana na Azam na michezo sawa, wamecheza michezo 21 na wao, huku Mbeya City michezo 21 pointi 28 akiwa na michezo takriban 9 mkononi. Ukiangalia kuna Geita Gold nao pointi 28. Kwa timu ziko kama hivyo, lakini wanaoshika wa chini huku kabisa kuna Mbeya Kwanza na pointi 18 michezo 21, yani huyu jamaa michezo aliyocheza ni mingi kuliko pointi alizozipata. Ukija Coastal Union nao wana michezo 21 pointi 21, yani michezo ukiangalia kwa uwiano wamepata alama moja katika kila mchezo waliocheza.
Kuna Tanzania Prison ambao siku ya Jumatatu watacheza na Yanga ambao wao michezo 21 wana point 21. Huko Tanzania Ruvu Shooting nao Tanzania Prison wana point 22. Ukija kwa Ruvu Shooting point 22 michezo 21, ambao nao siku ya tarehe 8 watacheza na timu ya Simba Sports Club, na maanisha siku ya Jumapili. Sasa ukiangalia huu msimamo na mazungumzo ya wengi, wachambuzi wengi, watu wengi wakizungumzia kwamba ligi yetu ni ligi dhaifu sana. Watu watakuwa kama wanaikosea hivi kwa sababu ukiangalia ligi imekuwa ngumu na ndio maana watu wamepitana alama chache sana, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye anashika nafasi ya tatu mpaka mwenye nafasi ya chini kabisa, yani wamepitana alama chache sana. Kama mtu wa tatu nafasi ana point 30 kwenye michezo yake 22, huku wa mwisho ana point 18, ukiangalia amezidiwa alama 12 tu. Sasa alama 12 sio nyingi, kwa sababu mtu anayeshuka daraja na nafasi ya tatu alama 12 ni chache sana, tofauti na misimu iliyoisha. Watu walikuwa wanapishana point nyingi nyingi, lakini kwa sasa point ni chache. Mtazamaji, unaweza kuweka maoni yako hapo na wewe tukaenda sawa ukasema unazungumziaje kwamba ni kweli ligi yetu ni dhaifu, ni dhaifu kama anavyozungumza Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, ama wewe una maoni gani kwa hiki ambacho kilichopo hapa kwetu? Basi mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV. Nikuombe uendelee kutufuatilia, lakini vile vile weka maoni yako hapo, yatakuwa ni sahihi kabisa.